Iyabo Ojo, mama mkwe wa Jux lakini pia mama mzazi wa kwake Priscy, aliweza kushare video yake akionyesha jengo lake la ofisi yake likiweza kuteketea moto na kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba jengo la ofisi yangu lilishika moto, asante kwa jimbo la Lagos, huduma ya zimamoto Nigeria na wafanyakazi wangu kwa kuweza kuokoa kile kilichosalia. Kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyepoteza maisha. Ibilisi alijaribu leo lakini Mungu alisema hapana. Mungu akiwa upande wangu tutarudi kwa ukubwa au kwa ubora zaidi. Huo ndio ujumbe ambao aliweza kuandika mara baada ya kuweza kupost bana ile habari. Lakini kuna post nyingine ambazo aliendelea kupost na kuandika kwamba sio habari tena. Kwa hivi majuzi niliandika na jeshi la polisi la Nigeria, kituo cha kitaifa cha uhalifu wa mitandaoni Abuja, kuhusu maombi yanayopatikana na unyanyasaji wa mitandaoni na madai mengine kuhusu video ya moja kwa moja nilirekodi miaka michache iliyopita. Katika video hiyo niliomba watu fulani wajitoe kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha ghafla cha Mohbad ili kuweza kuthibitisha kutokuwa na hatia au vinginevyo. Akaandika pa kitu cha pili kwamba baadaye kupitia shirika langu lisilo la kiserikali Pinkies Foundation tuliandika barua kwa gavana, mwanasheria mkuu wa serikali, kamishna wa polisi, inspekta jenerali msaidizi wa polisi na wengine kadhaa. Katika barua hizi tuliomba uchunguzi huru na wakina, uhuru na wakina pamoja na uchunguzi wa daktari wa maiti kuhusu kifo cha marehemu. Kitu cha tatu, hatua hizi zote zinaashiria ukweli kwamba sikuwahi kuthibitishwa kwamba kifo cha Mohbad kilisababishwa na mtu yeyote mahususi. Vinginevyo nisingechukua hatua za kisheria za uchunguzi nilizozifanya. Kitu cha nne alisema kwamba mimi pamoja na mawakili wengine wa kijamii tulikuwa na kamishna wa polisi wakati huo Bwana Idowu Ohuanwa, marehemu Bwana Aria ambaye wakati huo alikuwa naibu kamishna wa idara ya upelelezi wa jinai na ujasusi wa jimbo la Lagos na wajumbe waheshimiwa wa ikulu ya jimbo la Lagos kujadili hitaji la dharura ya uchunguzi wa kina. Kitu cha tano akasema kwamba ninaelewa kwamba mke wa Mohbad, kaka yake na wengine kadhaa pia walialikwa na polisi. Hata hivyo, inapaswa kuwa katika kumbukumbu kwamba siwezi kuamuru jinsi polisi wanavyopaswa kuweza kufanya uchunguzi wao. Cha kusikitisha na kusikitisha zaidi kwangu, watu fulani kwa miaka mingi wamekuwa wakidai kifo changu, uharibifu wa chanzo changu cha riziki na kuweza kuchochea vurugu za umma dhidi ya watoto wangu, yote bila kuingilia kati kutokana na mamlaka husika. Bila kuathiria uchunguzi unaoendelea, ni muhimu kusema kwamba siku chache kabla ya harusi ya binti yangu nchini Tanzania, nilipokea barua ya kutishia maisha yangu ofisini kwangu. Barua hiyo ilisema wazi wazi kwamba ningepitia kuzimu katika muda wa miezi 3 ijayo. So ameweza kuconnect dot kutokana na matukio ambayo yamekwisha kumtokea kwa sasa hivi. Inaonekana kuna watu kama wamepangilia au wameweza kudhamiria kuweza kumpoteza, aweze kufilisika. Amezungumza hapo masuala mazima ya mali zake na hata tukio hili la moto limeweza kumthibitishia kwamba kuna hao watu ambao pia wako wanahusika ili kuweza kumteketeza kwa namna moja ama nyingine. Ni ujumbe ambao ameweza kusindikiza na posti ambazo ameweza kuzipost katika ukurasa wake wa Instagram, na anasema kabisa kwamba kabla ya kuweza kuja Tanzania kwenye harusi ya binti yake Priscy, pia alikuwa amekwisha kupokea barua tu, na ambayo barua hiyo ilikuwa imesema kwamba waziwazi kwamba angeweza kupitia kuzimu katika muda wa miezi 3 ambao pia imeweza kupita. Sasa kwa miezi 3 mpaka sasa hivi ukiweza kupiga hesabu kutokana na harusi ya Priscilla bana, miezi 3 bado haijakamilika, lakini inaelekea tu kwenye hiyo miezi 3. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuanzisha katika sakata lake la kuweza kumpoteza kwenye leli. Endelea kufuatilia sisi kama Sawasawa kwa sababu tutaweza kupatia updates nyingi zaidi kutokana na tukio hili. Take love for this. Ciao.